Ipo hivi, JWTZ na JKT ni kama pete na kidole, yani pete na kidole, yani hiyo ipo wazi na inajulikana. Ukilisoma vizuri hili tangazo la kuandikishwa jeshini, hakuna sehemu yoyote ambaye imeandikwa ambaye hajapita JKT asitume maombi. Manake maombi yako open kwa mtu yoyote ambaye anajiona yeye ana vigezo, lakini ipo wazi vijana ambao wamepita JKT hao watapewa kipaumbele na hichi kinajulikana. Ndio maana mimi Mswax Info kipindi cha nyuma kidogo nilishauri kwa wale ndugu zangu ambao hatuna JKT tuchukue fani au taaluma adimu. Taaluma adimu ni kama vile udaktari hizo, si unaona, au fani za ufundi kama vile kuna umeme, kuna udereva hasa hasa leseni kama daraja E au C, kuna ufundi seremala, kuna uchomeleaji, kuna na fani nyinginezo zile ambazo zinakuwa zina kipaumbele jeshini, mfano vile kuogelea, kupiga mbizi. Hizi zote zinakuwa zinakupa backup nzuri. E bwana, kikubwa tu ni kuzingatia utaratibu ulioelekezwa na mamlaka husika, pia kuzingatia deadline ambayo imetolewa. E bwana, nenda taratibu taratibu, lakini pia usiende taratibu sana. Nikutakie kila la heri.